Mungu awabariki. Naomba msikilize kwa makini sana. Karibu.
Hata hivi sawa.
CCM oye! CCM oye! Watu wa Chungu niliwamisi sana. Mmeniambia ya kwamba nyonge mwafanga na yanja kamwe. Asanteni sana wananchi wangu. Na mheshimiwa, niseme neno moja. Nilipoingia madarakani mwaka 2015, miongoni mwa vijiji ambavyo nilipania kuvikimbiza kwenye maendeleo, seme kata ya Ihanja, cha kwanza kilikuwa Chungu. Na nilifanya hivyo kwa sababu historia ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa kuna elementi za upinzani, chama chetu hakieleweki sana kwenye kijiji hiki. Nilipoingia madarakani, mradi wangu wa kwanza niliamua niwajengee watu wa Chungu zahanati. Leo ninapozungumza, zahanati nilizokuwa nimezianzisha jimbo zima, naomba nitaji kwa majina, ambazo zote zimekamilika na zina watumishi na wanapata huduma. Lakini Chungu tulikuwa tuko nyuma. Tulianzisha zahanati pale Mnang'ana, lilikuwa liko katika jengo la kusahaulika. Tukaweka nguvu mfuko wa jimbo na fedha za mbunge, leo zahanati inafanya kazi. Tukafungua zahanati ya Msungua, tukafungua zahanati ya Songa Ndogo, tukafungua zahanati ya Mwaru, kijiji gani kile, Mpugizi, tukafungua zahanati ya Mlandala, Kinyampembe tumemaliza, Mpetu tumemaliza. Wakati naingia madarakani Chungu ilikuwa haifanyi kazi, tukapeleka fedha tukamaliza. Nkhoire tukapeleka fedha tukamaliza. Na zahanati karibia za jimbo zima. Mayaha, samani Mayaha tunaparua sasa hivi. Misake tunamaliza. Huko Mtavira tunamaliza. Zahanati zote. Kilio changu kilikuwa cha watoto wa Kitanzania, mama zangu wa Chungu niliokuwa nimewapenda. Tulivutwa nyuma na shetani. Asanteni sana, mmeokoka. Hapa mchungaji, natamani nipige na injili hapa, maana naona jiji kimepata roho wa Mungu. Mungu awabariki sana Chungu. Sisi moye, nataka niwaambie, tulipomaliza bunge nilikuja nikafanya ziara nikaondoka. Na nataka niwaambie wana Chungu, leo nimekuja hapa nikiondoka, miradi yote ya kata ya Ihanja baraka zote zinaanzia Chungu hapa. Nehanye na mbatahanye. Kuni makofi hewani. Usune roho makofi murohi wa mumwi. Nehanye na mbatahanye. Kuni makofi. Sisi moye. Chungu oye.
Wasikia? Mwanangu, jamaa atakuja kutoa.
Osabani wewe. Leo mmenifurahisha sana. Nataka niwaambieni wanachungu, jambo la kwanza.
Wewe lete kweli mwanangu.
Jambo la kwanza. Tumemaliza kusambaza maji makao makuu ya kata, wanakunywa maji. Baada ya kujenga kituo cha afya, niliwaambia wanaihanja, nitahakikisha yenye historia kubwa katika taifa, nitaleta mradi wa maji. Yamefika hayajafika? Yapo hayapo? Sasa nimekuja kuwatangazia wanachungu, ndani ya siku 10 mtaona mitambo ya kisasa inaingia hapa kufanya survey ya kuchimba maji. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunakwenda kuchimba maji Chungu, tunapeleka mitambo Nduru. Mimi nikifanya ziara nina jambo kwa wananchi. CCM oye! Niliwaambia umeme utafika, umefika hujafika? Na nataka niwatangazie leo vitongoji vyote kuanzia Mugumo mpaka Iveve tunakwenda kutandika nguzo za umeme, unakwenda mpaka Iveve. CCM oye! Kuna watu wanafikiri utani. Serikali ya Mama Samia imetenga location ya electric diversification. Tunakwenda kupeleka umeme kila kitongoji cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninataka niwaambie watu wa Mahongo, Iveve mpaka Mpeo Feo Konentune tunakwenda kuwasha umeme. Piga makofi kwa CCM. CCM oye! CCM oye! Hilo ni la kwanza. Maji ndani ya siku 10 mitambo. Ametununulia gari maalum la zaidi ya milioni 400 Linafanya kazi ya kuchimba visima jimbo zima la Singida Magharibi. Hapa ninazungumza wamemaliza kuchimba maji kule ukanda wa Magharibi, wanakuja hapa tunamaliza. Kata ya Machifu hii lazima kila kijiji wananchi wanywe maji. Hapo vipi? Hapo vipi? Nipigieni makofi basi. CCM oye! Mpigieni diwani wangu makofi basi. Jamani, mpigieni makofi mama anayetoa hela. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mwaka huu wa fedha, si mnaona barabara yenu inayotoka Ihanja Mapambano pale? Tunaitoboa mpaka wapi diwani?
Aje kuna nini?
Mpaka Mahongo. Tumetengewa location kwenye bajeti, na ninataka niwaambie kabla haujafika mwezi wa 9 wa 10, mkandarasi atakuwa barabarani tayari kuifungua barabara, watu wa Chungu muweze kufurahia matunda ya uhuru na kulipa kwenu kodi kwa serikali yenu. Piga makofi kwa Mama Samia. Niseme nisiseme? Tunakwenda kupeleka, Mheshimiwa mtendaji wa kata, naomba uweke rekodi na ukimaliza mkutano huu barua yako ya maombi iwe imefika halmashauri. Nataka nimwage fedha kwenye kata hii ya Ihanja. Tunakwenda kupeleka matofali 3000. Tunaanza haraka ujenzi wa nyumba za walimu Mapambano shule ya msingi. CCM oye! Chungu zahanati, niseme nisiseme? Mama wameimba hapa, wanasema wamechoka kuchanga. Sasa mtoto wenu nimekuja. Niseme nisiseme? Nimeambiwa mnahitaji nondo 56 kwa ajili ya lenta. Zitoke zisitoke? Tunakwenda kuwapa nondo zote 56 kwa ajili ya kufunga lenta. Lakini pia nakwenda kuwapa mifuko mingine 70 ya simenti kwa ajili ya kujengea matofali ya lenta na kuongeza matofali ya juu kwa ajili ya kupaua. Hapo vipi? Andika. Kupitia mfuko wa jimbo tunakwenda kuleta mabati yote. Serikali tutaita tukiwa tumeshapiga zege bati pale. Mabati yote 360 tunakwenda kuleta kwa ajili ya zahanati yenu. CCM oye! Mahongo mpo? Oleare Mahongo winafujoa. CCM oye! Mahongo tunapeleka mabati 100. Nimepewa taarifa kuna nini pale?
Na nyumba.
Kuna nyumba ya mwalimu.
Naam.
Ile nyumba mimi ninailetea mabati 100, na nikitoka hapa leo mtendaji wa kijiji ambatana na mimi naagiza mkurugenzi alete mbao zote za kupaulia nyumba ile ya walimu wa pale Mahongo. Mimi ni mbunge wa kazi, sina maneno mengi. Ndio maana nakwambia mimi habari ya kuwaza ubunge kwangu sio topic. Wewe njoo mchana nugujura ifyengo mbamo nyone lele mbusai. Hapo vipi? Yani mimi kuwa, yani ni bunge mimi. Ujana huu, kijana msomi, nimetulia jimbo mkoa mzima Singida, mimi ndio naongoza kwa vituo mkoa wote. Tena mkoa huu una waziri ambaye ndio anayetoa fedha. Mimi ndio naongoza kwa vituo vya afya. Nimekijenga Ihanja, tumejenga Igelansoni, tumejenga Iyumbu, tumejenga Sepuka, tumejenga Irisia, sasa hivi nakipiga Minyoge na Igombwe. Utani wapi? Wapi? Nimeingia madarakani kata zote makao makuu. Makao makuu ya kata zote ilikuwa hakuna maji, kata hata moja jimbo zima. Leo ninazungumza jimbo zima, kata zote miradi ya maji wanakunywa. Sasa hivi namaliza vijiji. Utaniweza wapi? Kwa hiyo nataka niwatoe hofu, maana kuna wengine wanakuja wanapiga hivi, kweli mimi na ujanja wangu wote uniwe na pressure na jamani. Mwaka 2020 si walinizingira, wakafanya mpaka ma coalition, wakachangishana mpaka na fedha. Niliwazunguka kura mara tatu, ije kuwa 25 hii. Nda chapa kazi hapa, acha watu wafanye mazoezi, wakija na hela nyeli hela bwana, kula hela. Habari ya kuwanyoa mpamo nyu niachie mimi mbunge, hiyo kazi naiweza. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Watu wa Nduru nimeagiza katibu wangu na mheshimiwa, tunaingiza pesa kwako, na kwa sababu mmeletewa mtendaji ninayempenda, Ninayemwamini kwenye kazi. Mmepata jembe Boros, dada yangu, fedha zinaingia, tunapeleka tofali 5,000, anzeni kujenga nyumba za walimu kule Nduru. Sasa hivi ni zamu ya Ihanja, nilikaa kimya, sasa namwaga razi. Niseme nisiseme? Walimu hapa mko wapi? Hii shule kwa sababu tumefanyia mkutano hapa, njooni walimu hapa. Wote walimu kuja hapa. Kuja hapa walimu. Kuja hapa. Umeme umefika hapa bado? Umefika. Sasa nataka niwape zawadi. Kesho kama mnaweza leo tukimaliza mkutano, ongozana na katibu wangu mkachukue kompyuta mpya, mkachukue printer, kompyuta ya kisasa, mwanze kufanya kazi kitaalamu hapa. Mkiweza twende, utapanda gari yangu, utachukua mzigo, nitaweka mafuta, gari itakurudisha leo leo, hamna kulala. Hapo vipi walimu? Si kompyuta, si mambo ya kisasa. Sasa mtu akija kumletea mbunge wako fyoko fyoko, si unapiga kibao kidogo? Msipige. CCM oye! Nendeni mkakae walimu wangu. Kompyuta ikiwa tayari, twendeni mkachukue. Jana tumegawa kompyuta Kituntu, sasa ninaanza kata ya Ihanja. Nitapeleka kompyuta shule za msingi zote, watoto wetu waweze kufundishwa, walimu kupunguzie stress. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna viongozi wa sekondari hapa? Ya nani yupo wa sekondari? Huyu tena shemeji yangu. Yolea dadangu, lakini ametangulia mbele za haki. Dadangu kabisa. Mnalijua Suzana alikuwa mwalimu wenu hapa. Mtoto wa mzee Kingu, amefariki dada yangu yule. Tumemzika mwaka juzi. Shemeji yangu, kwa heshima, kesho asubuhi au leo, kwa heshima ya kata ya Ihanja na kipenzi changu diwani na uongozi wa chama Madai na watu wake, ninatoa kompyuta nyingine mpya asubuhi. Mkitaka hata sasa hivi twendeni muongozane na watu wa hapa mkachukue mwape watu wangu wa sekondari ya kata ya Ihanja. CCM oye! Asante. CCM oye! Hayo ndiyo maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie watu wa Chungu, mimi nimechaguliwa, nawakilisha nchi kwenye bunge la dunia. Ninazunguka dunia yote. Ninaona mambo mengi ambayo rais wetu anayafanya. Na hata juzi ninyi ni mashahidi, maendeleo yote rais anayoyafanya, yote anayoyafanya, maji, umeme, tuliwaambia tunakwenda kusambaza umeme nchi nzima. Wakasema CCM waongo. Leo ninapozungumza nguzo za umeme zinaingia mpakani mwa Tabora, kata ya mwisho ya Iyumbu. Nani kama CCM? Tusifanye masiala. Hichi chama chetu tuna ajenda ya walipa kodi. Wenzetu ajenda yao ni maneno. Sasa hivi limeibuka la bandari, wameanza operation bandari. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi mbunge wenu, si mnaniamini? Si mmenisomesha na kodi zenu? Wanawadanganya watu Mama Samia kauza bandari. Nilipokwenda bungeni wakati mjadala umeanza, nikauchukua ule mkataba nikasoma. Unaposema umeuza bandari au umeuza nchi, tafsiri ya nchi ukisoma nchi maana yake ni mipaka na ardhi yake. Jambo la pili ni mamlaka. Ukisema nchi imeuzwa, ina maana Mama Samia ameuza ardhi ya Tanzania na mipaka yake. Lakini nimesoma ile IGA na ule, niwaambieni watu wanabishana tafsiri. Ile intergovernmental agreement, ule ni makubaliano kati ya nchi na nchi. Nimesoma ule mkataba, article 11 ya ule mkataba, call it whatever, ukiita mkataba, makubaliano, mimi sijali. Article 11 ukurasa wa 9 imesema kabisa, tena waliamua kuweka mipaka ya ardhi yetu, wakasema mipaka itamaanisha kila kitu, exclusion ya land ownership. Yaani wale Waarabu watakapokuja hakuna mtu ataruhusiwa kumiliki kipande cha ardhi. Msidanganywe. Nataka niwaambie, yani wewe uuze nchi, si wabunge wa CCM tunakuangalia, si tunakutoa madarakani siku hiyo hiyo. Yaani uuze nchi yetu Nyerere aliyotuachia. Mama Samia yuko imara, nchi yetu iko imara, msidanganywe. Ndio maana juzi wameita mkutano Dar es Salaam, hakuna mtu hata mmoja amekwenda kwenye mkutano. Taifa letu liko salama.
Tumeamua kuwapa Waarabu waendeshe bandari kwa sababu kuu mbili: wana teknolojia, wana vifaa vya kisasa. Tunataka bei za bidhaa zishuke kwa sababu bandari yetu haina ufanisi wa kutosha. CCM oye! CCM oye! Neno la mwisho, wangapi wanasema kwa miradi hii tunakwenda kuleta miradi miwili ya maji kijiji hiki pamoja na Nduru? Wangapi wanasema kwa miradi ya maji, msaada kwenye mashule na zahanati yetu? Wangapi wanasema Mama Samia, mama huyu anastahili kupewa maua yake? Nione mikono juu. CCM oye! Na neno la mwisho niwaambie, msiruhusu taifa letu ligawanywe kwa misingi ya dini. Alitawala Nyerere, alikuwa Mkristo akamaliza muda wake. Akaja Mwinyi Muislamu akamaliza muda wake. Akaja Mkapa Mkristo akamaliza muda wake. Akaja Kikwete Muislamu akamaliza muda wake. Akaja baba yetu Magufuli aliyotangulia mbele ya haki, Mungu akakatisha maisha yake kwa sababu alimuhitaji. Amekuja Mama Samia. Juzi Chadema wameitisha mkutano. Mkutano wameitisha viongozi walioitwa askofu, askofu, askofu. Nataka niwatangazie Watanzania na viongozi wa dini mlioko hapa, taifa hili Mama Samia na Uislamu wake